Juu ya usingizi. Na leo uwaga mnapata raha sana kwa sababu tunazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuzungumza ndiko hapo tunapataga majibu.
Amen.
Kwa sababu Jumapili tulipita pita tu juu juu, lakini leo ni siku yetu. Mwambie jirani, leo ni siku yetu. Nifungulie kile kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 23. Nilitamani nione watu wana madaftari, watu wana kalamu, watu wanaandika. Kweli unakuja darasa la leo una daftari, utaishia hivyo hivyo. Mathayo 8 mstari wa 23.
Yes. Akapanda chomboni,
Akapanda chomboni,
wanafunzi wake wakamfuata.
wanafunzi wake wakamfata.
Kukawa msukosuko baharini,
Kukawa msukosuko baharini,
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
hata chombo kikafunikizwa na mawimbi.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Na yeye Yesu alikuwa amelala usingizi.
Wanafunzi wake wakamwendea,
Wanafunzi wake wakamwendea,
wakamwambia wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia.
wakamwambia wakisema, Bwana utuokoe, tunaangamia.
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga,
Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wenye imani haba?
enyi wa imani haba? Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari,
Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu.
kukawa shwari kuu. Amen. Wale watu wakamaka
Wale watu wakashangaa wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata upepo na bahari vinamtii?
wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari za mtii? Amen.
Haleluya.
Amen.
Natamani leo tuondoke hapa tukiwa na mshangao, kwa sababu ni mara yako ya kwanza kukanyaga mahali hapa.
Amen. Yes.
Na neno la leo wakati tunazungumza, kile ulichokifata hapa, habari njema ni kwamba limekwisha.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu hawaelewi. Umekuja hapa una tatizo lako, kupitia wingu la leo na ibada ya leo na maneno ya leo ambayo Mungu anafikisha kwetu.
Yes. Amen.
Tunaposema imekwisha, maana yake tatizo limeondoka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tatizo tumemzoea Mungu. Tunadhani kama Mungu mpaka mchungaji akushike kichwa, akutikise, akuvuruge, ulale chini, watendakazi wakubinye tumbo, mingine amekushika miguu kwa nguvu, unalia, wanafikiri ni pepo, kumbe unaumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tuna hizo. Haleluya.
Amen.
Tunaye Mungu wa kweli.
Amina kubwa.
Tunachokitamka madhabahuni tunakiamini, hatuna shaka nacho.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
We kazi yako ni kupokea tu na kulisikiliza lile neno lifanyike ladha kwetu.
Yes. Amina kubwa.
Jumapili tumeambiwa ni Jumapili ya kipekee, tena ni Jumapili special. Mwambie jirani special, kwa sababu somo linaloendelea, wewe ni mtu special, na Jumapili yetu itakuwa ni special.
Special. Hallelujah. Amina kubwa.
Mpaka naitamani kwamba ile uspecial wangu nikauone Jumapili wakati nikilamba ile asali.
Amina. Amina kubwa sana.
Haleluya.
Amen.
Yaani watu wanafikiri masihara. Si umezoea kuongea, ukiongea hakuna anayekusikiliza kama unapiga kelele kwa watu. Sasa ukilamba ile asali, wakati unaongea hata na mchumba wako tu ndo ameanza kukufukuzia.
Yes.
Mwenyewe anasema jamani, si nioe leo, mbona miezi inaenda, mbona ni mbali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya asali. Kwa hiyo jitahidi uwahi asali.
Amina kubwa. Amen.
Haijawahi kutokea.
Yes.
Mimi mwenyewe sijawahi kuona hiyo ibada, ndo mara ya kwanza baba ataifanya hapa. Kwa hiyo nitawahi kwa sababu ya kuifata ile ibada maalum, kwa sababu
Amina.
Amen, amen.
mimi ni mtu maalum, nimewekwa hapa kimaalum.
Amen.
Nikikalia kiti changu hapo nitakaa kimaalum.
Ah, amen.
Amina, amina.
Nimetengewa kabisa, mimi ni mtu special.
Yes.
Naamini hata neno litakalotamkwa litakuwa special,
Amina
Amina, amina.
na nitaandaa sadaka yangu special kwa ajili ya asali.
kubwa. Amen.
Unajua, ninapoendelea kusoma Biblia ndivyo ninavyozidi kupata maarifa.
Amina.
Nikagundua kwamba kumbe mzee wangu, yani tunapokuja mbele za Bwana, kila nabii, kila mtume, kila mwalimu, kila mwinjilisti, pamoja na sisi ni watumishi, tunatakiwa tuje tukiwa na sadaka zetu maalum, kwa vile tumekaribishwa kimaalum, tunazileta kwa Bwana na Mungu huwa anazipokea sana.
Amen. Amen.
Ukija tu kama umazoea kwamba nimekuja, umezoea kuja, huna kitu maalum mkononi kwako, utabaki kuwa hivyo.
That's it.
Wote waliomtolea Mungu walibarikiwa sana.
Amen.
Tunaona maneno ya Mungu yanatufundisha wote waliokaa karibu na Yesu walijua namna ya kumtolea, na yeye kila hatua waliokuwa wakiipiga, kama wanaenda sehemu kuhubiri, walikuwa wanahakikisha wakishamaliza kufanya huduma wanamtolea Mungu sadaka mahali pale na wanaijenga madhabahu mahali pale.
Hallelujah. Yes.
Sasa wewe umejenga wapi?
Amen.
Yaani Mungu akikutazama anakuona wewe ni wa wapi? Sijui umenielewa?
Yes.
Yaani hapa Jasta, hebu njoo Jasta. Jasta anaweza akawa hapa tunamuona kila siku, ni mfano, huyu ni pastor, haleluya, ni mfano.
Amen.
Tunamuona hapa kila siku. Na kama Jasta hatoi kwenye hii madhabahu sadaka, amemzoea Mungu wa madhabahu hii, anaona kwanza yeye alafu Mungu baadaye. Huyu Jasta, Mungu akipita katikati yetu anaangalia sadaka kwenye madhabahu. Jasta amefanya nini mbele za Bwana? Ili mtoto wako wakati lile gari linapita pale school bus linataka kupata ajali, Mungu anamwangalia Jasta yuko wapi, anafanya nini? Kwa sababu moyo wake unamwangalia Bwana. Jasta atashangaa kinywa chake kinakamatwa, fahamu zake zinahamishwa.
Yes, Lord. Hallelujah.
Jasta atajikuta anaomba, anaomba kwa kulazimishwa na Roho wa Bwana, akiwa anaugua ndani ya Jasta, akiwa hajui nini kinaendelea.
Yeah.
Jasta atakapotii sauti ya Mungu akawa anaomba, ile inasimama kama sadaka yake kwa Bwana.
Amen.
Anaomba, wakati anaomba lile gari linaweza likapushiwa tu, ili Jasta ajue kwamba mimi Mungu ndiye niliyemwepusha mtoto wako.
Yes.
Wakati ukinitazama, wakati niliposimama mbele zako nikikuhimiza kuomba, wakati naugua kwako ukaomba, ndiyo ile ajali Mungu aliepusha.
Yeah. Yeah. Yes.
Si kwamba ajali haitatokea, lakini utashangaa umeokoa watoto wote ndani ya ile school bus.
Amen. Hallelujah. Amen.
Nini maana yangu? Mungu akimtazama Jasta, sadaka zake ziko wapi? Akiingia Romani hakuna, akiingia Lutherani hakuna, akiingia Pentekoste hakuna, akitazama nyumbani kwake madhabahu yake hakuna. Anajiuliza huyu ni nani? Hapati jibu, amelala usingizi. Haleluya!
Amen.
Lazima tujue mahali ulipo, sadaka yako ilipo, ndipo hazina yako ilipo.
Na Mungu yuko hapo. Roho Mtakatifu yuko hapo.
Amen. Woo! Amen.
Yesu yuko hapo.
Amina kubwa.
Watoto wako watalindwa na nguvu za Bwana kwa uvuli wako.
Yeah. Amen.
Kama tumeweza kuchukua maovu ya baba zetu kwenye Maombolezo 5:7, baba zetu ndio huyo ametenda dhambi alafu hayupo, mimi nimebaki.
Ah.
Biblia inasema nitayachukua yale maovu ya baba yangu ndio nitakayotembea nayo. Sasa waza, baba yako ni mzinzi, mimi nitakaaje salama? Waza baba yako ni muuaji, mimi nitakaaje salama? Waza, nakwambia kuna dhambi zingine tutapiga watoto, tutawaua bure, tutawaumiza, tutawapa ulemavu. Vitu vingine vinamhitaji Mungu.
Amen.
Umekuja mbele za Bwana, mlete mtoto wako mbele za Bwana kwa sadaka maalum.
Amen.
Kwani mwanamke yule aliyotoka Sidoni pande za Tiro alienda kufanya nini kwa Yesu? Hakwenda kwa sababu yeye ana shida. Alikwenda kama mama kumpeleka mtoto wake kwa Bwana, na mtoto amemwacha nyumbani kwa sababu hawezi kumbeba mtoto kumleta kwenye madhabahu. Mwanamke yule alipofika, umati kama huu, usiangalie hawa watu, kila mmoja ana ya kwake.
Kweli.
Kila mmoja ameletwa na Mungu kwa kusudi lake. Ukija hapa ukimwangalia fulani utaumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Mimi leo nimesimama hapa ni kwa niaba ya Mungu.
Kabisa.
Amen.
Ninayoyatamka hapa ni Mungu ametamka kwako.
Amina kubwa.
Ukiyapokea yataishi kwako,
Amen.
Amen.
ukiyapuuza yataondoka.
Ah.
Waliopokea watapokea, wataenda watabarikiwa, wewe utabaki hapo.
Yes, Lord. Amen. Amen.
Nakwambia, kwani kwenye mwendo huu si tulikuwepo wote? Watazame wachungaji, watazame mitume, watazame tu, alafu angalia ni nani uliowahi kuingia naye kwenye hii madhabahu, alafu yeye yuko mbele. Kwa nini? Uliwahi kujiuliza hilo swali? Bidii mbele za Bwana, uaminifu mbele za Bwana, unamgusa Mungu.
Yes. Yes.
Anaweza akafanya, anaweza akatenda kwako.
Yes.
Kwa hiyo sadaka yako haionekani popote, haionekani kwenye madhabahu. Mungu anapita wapi? Hata basi hauna sadaka. Kila siku tunazungumza, Jasta huyo hapa anaweza akawa hana sadaka, lakini akasema, Mungu, ninajitoa wiki hii, nitafanya usafi kanisani kwa ajili yako Mungu, kama sadaka yangu kwako.
Yes, Lord. Hallelujah.
Nakwambia Mungu atakuangalia wewe.
Amen.
Huyu mwanamke wa Tiro na Sidoni amekuja kwa Yesu. Alichofanya ni kitu kimoja tu, ni kelele mbele za Bwana.
Hallelujah.
Akapaza sauti katika roho, akasema, Bwana unirehemu, binti yangu amepagawa sana na mapepo. Yesu amenyamaza kimya. Unataka ufike saa hiyo hiyo Bwana akuhudumie, saa hiyo hiyo uondoke mzima, saa hiyo hiyo kama una kansa imekauka hapo hapo. Ukienda kwenye kwa daktari una kidonda, kwanza atakisafisha, atakifunga, atakupangia siku ya kurudi mpaka kidonda kipone, uwe unatumia dawa.
Yes.
Sasa hapa dawa yetu ni neno la Mungu.
Amen.
Mungu ana maamuzi yake.
Yes.
Anaweza akakupa leo, anaweza akakupa kesho, na anaweza akakupa mwaka ujao pia.
Yes. Amen.
Yeye ni Mungu, usimpangie kazi. Na kuna watu waliokuja kwa mioyo yao walifanyiwa siku ile ile.
Amina kubwa.
Sikiliza kisa hiki. Nirudi tu hapa, nitarudi. Nirudi kwa yule mwanamke aliyotokwa damu miaka 12. Yaani hili somo alikuwa rasmi, lakini kuna mtu linamuhusu.
Miaka 12 anatokwa damu. Alafu Yairo amekuja kwa Yesu. Yairo aje basi. Yairo njoo mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Yairo amekuja kwa Yesu. Ndio huyu hapa. Amemkuta Yesu. Binti yake Yairo yuko nyumbani anaumwa. Huyu amekuja kwa niaba ya mtoto wake ili Yesu amponye. Yesu akamwambia tutakwenda, kwa sababu wale watu walimpenda Yairo kwa sababu aliwajengea hekalu, alifanya vitu vizuri. Kuna watu kwenye jamii mkifanya vitu vizuri, Mungu sidhani amelala, anaona. Na watu sidhani hawaoni, wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Yairo, watu wakaanza kumwambia Yesu, huyu amestahili Bwana uingie kwenye dari yake. Yesu akasema msijali, mimi nitakwenda. Wakati wanaenda, ghafla anatokea watu wa nyumbani kwa Yairo wamekuja kumwambia huyu bwana kwamba usimsumbue mwalimu, maana binti yako amekwisha kufa. Nisikilize, Bwana Yesu asifiwe. Binti yako amekwisha kufa. Yairo tayari moyo umeshashuka, lakini Mungu ni Mungu wa ajabu. Ili ajulikane kuwa ni Mungu na umekuja kwake, wewe unaweza ukaona hiyo kazi imekufa, biashara imekufa, maisha yamekufa, wamekudhulumu haki zako, umeshaona ugonjwa huu ni wa kufa. Nakwambia hivi, kuna kufufuka tena.
Amen. Amen.
Mathalani umeingia kwa Yesu, kuna kufufuka tena.
Ndio. Amina, amina.
Umeamka ulikotoka, umekuja kwenye madhabahu, ufufuo ni sehemu yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huyu sasa Yairo moyo umeshaishiwa nguvu. Tayari wale watu hawajawahi kumuona Yesu akifufua, ina maana walijua mchezo umeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunaweza kumpangia Yesu kwamba Yesu anaweza kuponya tu mapepo, anaweza kuondoa vitu vidogo vidogo, lakini vikubwa vikubwa hawezi. Hiyo umepanga wewe. Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Yesu akamwambia hivi Yairo, usiwe na wasiwasi, uwe na imani, binti yako hajafa, tutakwenda. Yairo moyo ukaanza kuchangamka, moyo ukaanza kuinuka, akaanza kuona uzima kwa binti yake. Akamwambia uwe na imani, watu wamekwambia atakufa, lakini mimi kwa sababu ndio uzima nakwambia atakuwa mzima. Na madhabahu leo inakwambia chochote kilichokufa kwako kitakuwa kizima tena.
Amina, amina. Amina, amina.
Jumapili ni siku nzuri, njoo, kuna kitu special.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia usiogope, uwe na imani. Haleluya. Usisahau, wanaenda sasa umati mkubwa wa watu, alafu anakurupuka mwanamke anatokwa damu miaka 12. Mimi niko na Yairo, ndo tunaelekea sasa kwa Yairo. Mwanamke huyu na yeye anakuja na shida yake. Hapa mmekuja, yamkini kila mtu ana shida yake, na wote tunataka utatuzi wa Yesu. Yesu ataanza kwa nani? Yesu ataanza kwa nani? Ndo tuko hapa, umeleta shida yako. Yesu ataanza na yule aliyolala? Yesu ataanza na yule aliyo kazini? Yesu ataanza na nani? Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke anatokwa damu, watu ni wengi. Usiangalie umati, usiangalie waliopo. Ndio maana hata mimi nikiwa nahubiri siwaangalii nyinyi mlioko. Mimi nahubiri habari za Kristo Yesu. Yaani nahubiri hata mngekuwa wawili, Wanajua hawa nahubiri. Sipunguzi wala siongezi. Eti kuna watu wakiwa watu wachache hawahubiri. Ndio anamtuma Adamu, nenda kahubiri wewe. Kwa nini? Kwa sababu ni wachache. Hii ni madhabahu ya kitume na kinabii. Tutafanya hata wakiwa watatu, hata wakiwa 300,000, hata wakiwa uwanja mzima umejaa.
Kabisa. Ndio.
Tutahubiri habari njema za wokovu wa Kristo Yesu.
Amina.
Tutamhubiri Mungu.
Yes.
Wakashangaa, ni nani huyo? Hata upepo na bahari vinamtii. Nataka Mungu akushangaze leo.
Amen.
Huyu anatokwa damu, amefika kwa Yesu, amepenya. Moyo wake umesema nitakapofika, kama moyo wako ulivyosema, nitakapofika, naamini nikimuona tu, nikimtazama tu, nikisikia neno tu, nikisikia praise tu, nitapona ugonjwa wangu.
Ndio. Ndio. Amina, amina.
Mungu ndicho anachokiangalia.
Kabisa.
Imani ndani ya matendo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi itachukua muda gani, lakini imani yako inasema nini? Kile kinachozungumza ndani yako ndicho uzima wako. Haleluya.
Amen.
Mwanamke amefika pap kwa Yesu, amepenya. Aliyekuwa amezaraulika, aliyekuwa hafai mbele ya jamii, aliyekuwa ametengwa na kawaida ya kikabila kile, mnavyojua watu wa zamani, watu wa kale, wa agano la kale, ukitokwa na damu mwanamke, hata katika siku zetu haturuhusiwi kuja mbele za Bwana, ni chukizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Agano la kale limetupoteza sana, lakini ashukuriwe Mungu wa agano jipya.
Ndio.
Hakujali huyu mwanamke anatokwa damu au hatokwi damu. Je, ni halali kuponya siku ya Sabato au kuacha?
Ndio.
Je, ni halali kumtoa punda aliyetumbukia siku ya Bwana kwa sababu tusifanye kazi au tumtoe?
Hakika.
Haleluya.
Amen.
Agano jipya linasema tumtoe.
Kabisa.
Agano la kale linasema pita, mwache, nenda ibadani. Hutakiwi kufanya chochote. Ashukuriwe Yesu. Tunaye Mungu wa agano la leo, anatenda kazi hata sasa.
Amina, amina.
Hatumtaki wa agano jipya, tunamtaka wa agano la sasa.
Amina, amina.
Mimi nataka mambo ya sasa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Agano la leo. Nisile kitimoto, mimi ni Mrumi. Haleluya. Tunamtafuna. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru wametusaidia kutupunguzia nyama ingeisha buchani. Haleluya. Kwa hiyo huyu amepenya. Ukimtaka Yesu utampata.
Yes.
Hata kama kuna watu wameshika bunduki wanakuzuia, lakini mathalani umejua kuna Yesu mahali, ukifika pale hata wao watakuogopa wewe.
Ndio. Amina, amina.
Wataanza kujipakua, huyu ana shida gani? Mbona haogopi? Kuna nini kimetokea?
Ndio.
Huyu mzee Raymond ana ushuhuda, watoto wake wanapita, maiti zimelala, wanaenda airport, lakini hawakuogopa. Kilichosababisha wasiogope ni nini? Maombi ya huyu mzee. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukaona wewe ni wa kawaida sana. Naweza nikaona mimi ni mtumishi leo, kumbe mama yangu aliwahi kutoa sadaka. Naweza kuona mimi ni mtumishi leo, kumbe baba yangu aliyetangulia mbele za haki aliwahi kunitolea sadaka.
Kabisa.
Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapenya mwanamke huyu, akafika kwa Yesu. Kile alichokidhamiria ndicho alichofanya.
Yes.
Akashuka miguuni kwa Yesu, akagusa pindo
That was.
la vazi lake. Yesu hadi akashtuka, kuna kitu kimenigusa, kuna mtu amenigusa, kuna mtu Amenigusa.
Ndio.
Yesu akaacha akairisha kila kitu, akasema kuna mtu aliyenigusa.
Kabisa.
Acha Yesu airishe kufanya kazi kwingine, afanye kazi hapa.
Ndio.
Acha Yesu airishe kwenda kwa wengine, aje hapa kuhudumie, kwa sababu umemgusa.
Amina. Ndio. Amina. Amen.
Gusa.
Amen.
Haleluya. Gusa. Akagusa. Yesu akairisha kwa Yairo kwanza. Kaambia mwanamke akatetemeka. Mitume wanasema watu wote hawa lazima wakuguse. Kweli tumeenda mbele za Bwana mtumishi, wote tumebubujika hapa, lakini yamkini hakuna aliyemgusa au kuna aliyemgusa. Naomba Mungu tuwe tumemgusa. Haleluya.
Amen. Amen.
Yamkini hakuna aliyemgusa, lakini Yesu anaweza kuahirisha kila kitu.
Kabisa.
Akasikia sauti, kuna manukato yanakuja, yanatokea kwenye ule mlima wa Saranga. Kuna manukato ya maombi ya watu walioshuka mbele zangu.
Yes. Ndio. Kabisa.
Akaamua kuangalia, akairisha kote, akatuhudumia.
Yes. Amen.
Yesu akairisha kwenda kwa Yairo, akamhudumia kwanza huyu aliyoko hapa. Haleluya.
Amen.
Mwanamke akagundua saa ile ile, muda ule ule, kuna kitu kimebadilika.
Mm. Mm. Yes.
Akamwambia, nenda usitende dhambi tena.
10.
Kumbe tunapotenda dhambi tunaukimbiza uso wa Mungu.
Eh. Kabisa.
Kumbe tunapotenda dhambi magonjwa yanatunyemelea tena, hata kama ulipona, kwa sababu ulirudia, ndio maana unashangaa hauponi.
Ndio. Kabisa.
Mungu anataka uaminifu. Ni kweli umekuja kuponywa HIV, ni kweli Yesu anaweza kuponya, kwa sababu hakuna kinachoshinda damu ya Yesu. Tukaita damu ya Yesu ikashuka ikabadilisha damu chafu, damu ya Yesu ikaingia ikaua vile virusi, ukatoka ukapimwa ukakutwa negative, ukamshangilia Bwana, ukasahau kuja mbele za Bwana kumshukuru Mungu.
Ndio.
Haleluya. Ni kweli samaki walikuwepo na mikate ilikuwepo, lakini kilichotakiwa pale ni shukrani mbele za Bwana, sio kunungunika. Mikate yenyewe mitatu, tutakulaje? Watu ni wengi, hela yenyewe ni 10,000, tutaishije? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unamshukuru Mungu kwanza kwamba hichi kichache kitaleta vingi.
Kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipoinua tu kushukuru, akasema wapeni watu.
Mm.
Nini kilitokea? Mazidisho. Tatizo, ugali umeiva na samaki wako wawili ulikuwa unawategemea, mate anakutoka, unaonja jikoni kila saa, kila saa unachungulia jikoni, jamani, bado huyo samaki. Tunajua hata mimi ndo nafanyaga saa nyingine. Haleluya. Lakini mimi sio mchoyo. Hicho kidogo Mungu anakujaribu. Anakuja shangazi yako wa shangazi yake ambaye hana appointment, kaja kwa anti yake, anagonga, dada funika, tutakula akiondoka. Unajinyima riziki. Acha watu wale, weka mezani, inua mikono, mwambie Baba, ninakushukuru, asante kwa chakula hichi, asante kwa riziki hii, najua ni wewe uliyetupa, na tunakula na tutashiba.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Weka mezani.
Kabisa.
Mgeni mwenyewe anaweza akapiga matonge haya akakwambia nimeshiba. Ulichokuwa unaficha ni nini? Na ugali wenyewe msiumalize. Mungu ni wa ajabu, anakufundisha uchoyo kwamba sio vizuri.
Yes. Amen.
Weka mezani watu wale. Mimi kwangu hata akija nani atakula, labda kama akijaiva na ana haraka, lakini ana haraka, kilichoko kinaliwa na unashangaa kipo.
Mm. Amen.
Kwa nini?
Ndio.
Usifiche vitu vyako, ficha tu Siri yako.
Mm. Amen.
Lakini chakula toa watu wale.
Amen. Amina.
Mazidisho yanaanziaga hapo.
Amen.
Mungu akamponya huyu binti, akamwambia usitende dhambi tena. Sasa basi umeshaonekana negative, hujamtolea Mungu hata sadaka, tayari umesharuka, unataka kuolewa au kuoa. Mungu anakuletea mwenye ile ile HIV ulioiponywa ile. Si hujui Mungu akitazama sadaka yako ya shukrani iko wapi, haoni. Jonas alilia kwa Mungu. Oh, mbona ule mtango siuoni? Mungu amempa chakula, alafu analalamika. Akamwambia unajua hata ilivyooteshwa wewe, unajua hata ilipotoka. Badala ya kumshukuru Mungu aliyeiweka huo mtango, unaanza kulalamika. Jua lilimpiga mpaka la utosi, mpaka anazimia, mpaka anaamka tena anajikuta anazimia. Mungu ni Mungu. Tusiwe hivyo.
Amen.
Aliyoko hapa anapokea kwanza. Haleluya.
Amen.
Alipoponywa ndipo akarudi kwa Yairo. Safari ikaendelea. Haijalishi umekuja kwa ajili ya nani, lakini Mungu ni yule yule. Umekuja wewe, atatenda kwako, atatenda na kwa yule ambaye umemleta kwenye madhabahu mbele za Bwana. Iko neema mbele za Bwana. Wewe tatizo unalia tu, hujaelewa. Ukijua neema, Mungu atatenda sana. Haleluya. Vipi? Haleluya. Kwa hiyo yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu wako kwenye boti na Yesu. Yesu amelala usingizi wake. Anataka katika misukosuko yako, katika mihangaiko yako, katika kurudi nyumbani huna kitu mfukoni, una buku. Pale ndipo Mungu anataka aanzie kwenye ile buku.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kila nikihubiri buku, nikimwangalia tu Pastor Epi, nakumbuka siku ile nimenunua yale maziwa ya Almudishi ile kubwa, nimeshaipakia, nimeshaingia mle ndani kwenye mwendo kasi. Sina nauli ya, nimeshalipa pale kiingilio cha kuingia. Kumbe kwenye pochi Bwana Mungu alinifumba, sina hata nauli. Nikishuka hapo Temboni, sijui unashuka kwanza Kimara ndo unapanda za kuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Sina hela. Akili kanipiga pa pa pa, si unajua tuna mahesabu yetu. Nikajua nikishuka pale napanda, nashuka nje kule nachukua bajaji, nikifika pale namuita pikipiki, wewe njoo, hebu lipa hapa niingie. Akili kapiga. Haleluya.
Amina.
Hao ndio watu wenye mahesabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niko pale, alafu ghafla tena akili inaama tena, nitafanyaje? Buku inapeperuka inakuja miguuni kwangu, ile sisahau. Kuna raha zingine Mungu anatupa bila sababu.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Yaani bila sababu, yani Mungu tu anatuchokoza kutufurahisha furahisha, tujue kwamba yeye yupo, anajibu, anaona, japo hujamshirikisha, lakini ndio hivyo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Buku inakuja hapa miguuni. Nikaangalia huku na huku, watu wako bizi wanagombea magari. Nikaichukua nikaitakasa kwa damu ya Yesu, maana usikute ile hela. Nikaingiza kwenye pochi, nikasema asante Yesu. Nikaingia zangu taratibu mwendo kasi huyo. Sasa na uhakika wa safari. Kuna wakati Mungu anasababisha kitu bila sababu.
Yeah.
Yaani ujisahau ukose. Yaani mimi mpaka najiuliza ilikuwaje ninunue yale maziwa mzee Kasembo, alafu kwenye pochi nikute kumbe sina hela.
Ndio.
Yaani unajua ni vitu haviwezekani, eh? Mimi sijaelewa ile. Mungu alitaka nipate darasa na wewe leo. Haleluya.
Amina, amina.
Kwa hiyo boti ile inaanza kuyumba.
Ndio.
Mawimbi yanapiga chombo. Yesu amelala, anasema leo hawa wajue mimi ni nani.
Amen.
Lazima watambue wako na nani.
Wamezoea kukaa na mimi, wamezoea kula mikate, wamezoea kuona nikiponya.
Ndio.
Sasa leo ni waone wao kwenye hii dhoruba wanajiokoaje. Chombo kinaanza kunesa, maji yanaanza kuingia, watu wamechota maji mpaka wamechoka.
Mm. Mm.
Nikwambie siri, Yesu ndio aliosababisha uchoke kwenda kwa waganga. Yani anakuacha tu unapiga ruti, umepeleka mbuzi zako, umepeleka kuku, umepeleka mayai visa, umehangaika usiku wa manane kwenye njia panda, umehangaika na kwambia limechorwa lile yai, limeandikwa mambo, linapasuliwa pale. Unarudi nyumbani unaona kama we ni mshindi, tatizo liko pale pale. Ili tu Mungu anakujua kwamba wewe ni wake. Kwa hiyo anakupa mtihani, uchote hayo maji mpaka mkome. Alafu mimi nipo, mmenisahau kunipa nafasi ya kwanza. Wakati mlipoona misukosuko hamkuniita, mkaanza kuangalia uwezo wenu. Sasa subiri, mi nimelala. Haleluya. Mungu anataka nafasi moja ni ya kwake. Yeye ni wa kwanza, sio wa mwisho. Lakini tumemsahau. Kwa hiyo anasababisha tuanze kuchota maji mpaka tuchoke. Anasababisha upige ruti hospitali kupima presha ya kupanda, presha ya kushuka mpaka ukome. Halafu sukari lazima ukae na kipimo chako. Anajua Mama Veda shughuli yake. Lazima apime asubuhi, sio na jioni, asubuhi. Yaani ni kama formula, yani ni mateso yale yale tu. Alafu chakula unachokula unakipimia kisizidi sukari, kikaenda kuharibu ile sukari iliyokuwa imejiseti. I said dunia ina mambo mengi. Usipokuwa na Mungu inakudunia kweli.
Ndio. Kabisa.
Unabaki tu umeelea. Kwa hiyo Mungu anatuacha tutumie akili zetu. Vidonda vya tumbo jamani, vidonda. Vidonda ni wimbo wa taifa, vidonda wenzio tunakunywa Pepsi pale, unatutizama maskini mate anakudondoka. Wenzio tumetia na nini lile linaitwa dagaa, tumelitia limao, maana dagaa bila limao haliendi. Wenzio tunapeleka, wewe tu vidonda jamani, nitengeni chakula changu. Ni mateso na mahangaiko. Tumechota maji, tumefanya kazi usiku kucha, hatukupata kitu. Yesu yuko hapo, hawamuoni, anasubiri mchoke ndio yeye aanzie hapo safari yake. Na leo Bwana anaanza leo upya na sisi.
Amen, amen. Amina, amina.
Hatutachoka tena, tutamtanguliza kwanza yeye kwenye maisha yetu.
Ndio. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, maharage yalivyo mazuri sasa. Jamani, hakuna chakula kizuri kama maharage. Watu wanafikiri eti ni chakula cha maskini, eti shoga yangu. Maharage. Yaani usiyadharau maharage, tutakosana. Ndio chakula chetu nakipenda. Alafu uniambie nina vidonda vya tumbo, nisile maharage. We, nakula na kwa jina la Yesu nimepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Yaani kuna watu wakila maharage mpaka wakae na magnesium. Sasa leo ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Tutakula vyote Bwana amesema tuvile, ni vya kwetu.
Amina.
Alishatuandalia na alishavibariki.
Amina.
Akasema nendeni mkavimiliki, tena sio kumiliki tu, tuvitawale.
Mm-hmm. Amen.
Hey, tutakula.
Kabisa.
Na amesema kile kingine tusikiite najisi.
Ndio.
Kilichoumbwa na Mungu sio najisi.
Kabisa.
Na chenyewe tunakula.
Kabisa.
Kuna watu wana allergy nayo.
Ni kweli.
Huo ni uongo wa ibilisi. Njoo tukuombee ukale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ukale ukaiunge vizuri na kuambia ule. Haleluya.
Amina.
Yesu anatupenda sana. Yesu mkatili kwetu.
Kabisa.
Anataka tuishi kwa raha zetu. Ni wewe tu hujamjua.
Yaani pika ugali, pika wali. Yaani we maisha yako ukiwa na Yesu yana raha.
Amen.
Muulize tu mtumishi wa Mungu sana.
Amina, amina.
Barikiwe sana. Haleluya.
Amen.
Yaani anakula, ana raha kwa sababu anaye Yesu. Haijalishi nimekula nyama, nimekula mboga za majani, maadamu nimemjua. Wewe kila kitu ni kitamu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wale watu wamechoka, wanafika tena kwenye boti, wanaenda wanamuamsha. Hey Bwana, si kitu kwako, sisi tunaangamia. Wewe tu umelala tu usingizi, wamemzoea. Hawajui kumbe walichonacho ni cha thamani.
Kabisa.
Kuna vitu unakuwa navyo unavizoea, unamkosa Mungu. Ndio maana tunaambia msimzoee baba, mfanye mpya kila leo.
Kabisa. Amen.
Mimi mwenyewe sina mazoea naye kabisa. Nikitoka hapa namkuta ofisini, nashuka. Nashuka. Nikimaliza huduma tuko ndani, ndo baba
Kabisa.
mme.
Yes.
Nikiwa hapa mfalme.
Hey. Amen.
Shogangu uongo? Nilikuwa ndo nakutafuta. Haleluya. Nikiwa hapa, yeye ni Mungu wa madhabahu, anatawala ulimwengu wangu, na mimi nakaa nasikiliza neno. Haleluya.
Amen, amen.
Napokea lile neno, linaishi na mimi. Lakini nikijenga mazoea, tayari nimemkosa Mungu kwenye madhabahu.
Kabisa.
Mtalamba asali, mimi nitalamba tu sijui nini kwake. Tapoteza, si ndio eti mheshimiwa?
Kabisa.
Tapoteza.
Kabisa.
Niko hapa naisubiri ibada, kwa sababu atakayesimama hapa ni kuhani wa madhabahu, na mimi nitakula asali vizuri sana nikiwa na sadaka yangu.
Amen. Kabisa.
Bwana mkubwa vipi? Anainuka na washangaa. Yaani nyinyi mpo na mimi siku zote, hata kuiga kimojawapo. Eti pepo limepagawa huko mpaka umpigie baba yako wa kiroho au mama. Jamani mama, baba, nakwambia mtoto hapa dege dege, baba, baba nifanyeje? Yaani mafuta ya hii madhabahu huyaoni aliyokuachilia. Mpaka upige simu. Simama, kemea, mwambie Yesu onekana, Mungu wa kwenye madhabahu, muite. Utaona tatizo la yule mtu litapotea.
Amina.
Usisubiri tu kwamba baba ndio aombe, na wewe jiombee.
Yes. Amen.
Wakati wa mabadiliko umefika.
Kabisa.
Kila mtu atajipenda nafsi yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa wewe usipojiombea utafanyaje?
Hapo.
Siku unapiga simu ya baba ipatikani. Alafu Yesu ni wa ajabu. Anafanya kwamba simu zote mpaka ya mchungaji kiongozi haipatikani, mpaka ya Adamu ambaye anapatikana kila saa ya huduma hapatikani.
Hapo.
Alafu unasema basi mtoto wangu atakufa. Yaani anakufa hivi hivi. Mungu anakushangaa. Hebu fanya basi hata kwa jina la Yesu. Ingiwa hata na ujasiri kidogo. Mungu anatamani tuwe na ujasiri.
Amina.
Anasema enyi msio na imani, mmeshindwa hata kukemea upepo. Yaani mdogo tu nimeuvurumusha tu huko ulikotokea.
Eti. Hey.
Haleluya. Yeye akasimama tu akawaonesha mfano, akasema bahari nyamaza kimya, upepo tulia. Vikatulia.
Amina.
Biblia inasema wakamaka, wakashangaa.
Kabisa.
Wacha Mungu leo atushangaze.
Amina.
Natamani kila mmoja ashangazwe na Bwana.
Amina, amina.
Maisha yetu yakabadilike tena.
Amen.
Mungu akazidi kutukumbatia, tukauone wema wake maishani mwetu.
Amina. Amina.
Wacha damu yake itembee pamoja na sisi.
Amina.
Maisha yetu yakageuzwe.
Amen.
Tusiwe wale tulionyoshwa kidole tena.
Ndio.
Tukawe ni wale tutakaonyoshwa vidole vya wabarikiwa.
Amina.
Wacha Mungu akakushangaze.
Yes.
Watauona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Hii madhabahu itazungumza.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakamwamsha, akasimama, akanyamazisha upepo, ukatulia kimya. Tumepewa hiyo nafasi. Unayo hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja mbele za Bwana, amini ya kwamba Yesu yupo, anaweza kuondoa dhoruba kwenye nyumba yako.
Amina.
Hicho kimbunga kilichoingia, huyo mwanamke aliyoingia kwenye ndoa yako, huyo mwanaume aliyoingia kwenye ndoa yako, iko neema ya kutuliza dhoruba.
Ndio.
Kila kilichoinuka kitanyamaza kimya.
Kimya.
Ni kuamka tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kuamka tu.
Amen. Two.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa kuamka umefika.
Yes.
Lazima tuamke tena.
Amen.
Hatutakubali kulala kabisa. Nilitamani tuone pale kwa Yona mara moja. Yona moja. Tuone kitu hapo, halafu tumalize.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu ya mbele zangu.
Yeah.
Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana wa herufi kubwa. Akatelemka hata Tarshishi, akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inakwenda Tarshishi.
Akaona merikebu inaenda Tarshishi.
Basi akatoa nauli,
Akatoa nauli yake, akapanda kwenye merikebu
akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi,
aende pamoja naye Tarshishi, ili tu ajiepushe na uso wa Bwana.
ajiepushe na uso wa Bwana wa herufi kubwa.
Yes.
Lakini Bwana wa herufi kubwa
Lakini Mungu mwenyewe,
alituma upepo mkuu baharini.
Mungu mwenyewe, nisikilize, Mungu anaweza kakuchagua kwenye familia yenu kwa ajili ya kuokoa familia yako, lakini wewe ukawa huelewi.
Ndio. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kumbe dhoruba zingine zinazotupata ni kwa sababu Mungu anatukumbusha turudi kule alikotuagiza, tukabomoe zile madhabahu za Baali, tukabomoe ile miasho iliyopandwa kwa ajili ya kumweka Kristo mahali pale.
Amen. Amina. Amen. Amen. Kubwa.
Mungu mwenyewe akatuma upepo baharini. Kumbe kuna fujo zingine zinaweza zikafanyika, mtumishi wa Mungu, kumbe ni kwa ajili tu ya utukufu wa Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Dhoruba inapiga, unashangaa. Mara kanisa upepo umepiga, bati zimeondoka tu. Kuna watumishi wanateseka jamani.
Kabisa.
Mungu angewasaidia waje tu tuwakomboe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Anapigilia, wiki ijayo zile mbao zimeshuka. Yaani wanachoka. Kumbe ni Mungu anasababisha ili yule mtumishi atakaposimama
Amen.
Ndio.
akasimamisha nguzo za madhabahu,
Yeah.
Ndio.
akamweka Mungu wa madhabahu mahali pale,
Yeah.
Kabisa.
Mungu atashikilia hiyo miimo ya bati na bati litatulia kimya.
Ndio. Amina,
Amen.
Kuna wakati Mungu analeta dhoruba ili tuweke nguzo ndani ya kanisa.
amina. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kanisa linaweza likawa na kizunguzungu. Wote hapa watu wakapiga Bwana kwa jina la Yesu. Unashangaa hadi watumishi wanaanguka. Kumbe nguzo imekosekana ya kanisa. Bwana ametupa nguzo.
Amen.
Amen.
Ndio maana leo tumesimama.
Amina kubwa.
Bwana ametupa nguzo.
Amina.
Amen.
Ndio.
Ndio maana leo tunahubiri.
Amina, amina.
Bwana ameweka nguzo hapa.
Amina. Yeah.
Yes.
Kuna waombaji hapa ambao hata sisi hatuwajui, lakini wanaliinua kanisa.
Amen.
Hiyo ndio nguzo ya kanisa.
Na nguzo ya kanisa usifikiri utasifiwa.
Kabisa.
Wewe ni mtu Mungu amekuweka special na maalum sana.
Yes.
Usiyejulikana. Hauna cheo chochote. Lakini kumbe wewe ndio unasababisha ibada inaenda.
Yes.
Tunazo nguzo.
Amen.
Kuna nguzo moja iko Dodoma pale. Imesimama tu, haijulikani wala haina sifa yoyote.
Amen.
Lakini inaweza tukasikia milioni 2, milioni 10 nimeitoa kwa ajili ya madhabahu.
Hallelujah, hallelujah.
Hiyo ni nguzo.
Amen.
Haipo hapa. Ndio maana akasema na wajua kondoo wangu.
Amen.
Hata wengine hawapo hapa, lakini ni wangu.
Amen.
Wewe unaweza ukajiona uko hapa ukadhani wewe ni nguzo. Kuna nguzo zimesimama huko zinatuma pesa, zinawekeza hazina ya kanisa.
kabisa
Wewe umekaa hicho kiti, kuna mtu alilipa gharama ukakikalia hicho kiti. Bwana asimuone kwa ajili gani?
Haiwezekani.
Maombi yako yote unayoomba na kule anayapokea.
Amen.
Sisi tukihubiri hapa, kuna mtu alinunua hichi kitenge, unafikiri Mungu amuone? Mungu anamuona.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna neema. Haleluya.
Amen.
Mungu akasababisha upepo. Mungu anaweza akasababisha pesa zikaja kwako, ukaokota, ukakutana na kitu kimeanguka, ukakiinua hivi.
Yes.
Ghafla kuna dola ndani. Kumbe ni sababu ya Mungu, kwa sababu kuna kitu ulifanya kwenye madhabahu.
Yes.
Mungu analipaga fidia. Usifikiri unachokifanya Mungu haoni. Kuna fidia. Fidia ya kwanza ni uzima.
Amina.
Fidia ya pili ni uhai wako.
Amina, amina.
Fidia tu yenyewe. Unapumua, Mungu amelipa fidia kwa ajili yako.
Amen.
Amelipa gharama kwa ajili yetu.
Amina.
Usifikiri unafanya. Kuna watu wanaweza akafanya mpaka asifiwe. Yaani madhabahu isipomtaja kwamba mimi nimenunua ile feni, mbona hata hawajanitaja? Yaani mimi nimenunua feni, yaani madhabahu hata inielewi. Moyo unaumia, unavunjika. Hujafanya ndugu yangu, yaani umeleta kama kipepeo cha kutupepea sisi jasho. Haleluya.
Amen.
Tufunguke.
Amen.
Kila unacholeta kwa Bwana sio lazima mtu ajue.
Kabisa.
Bahasha inaweza ikaja imetuna ina milioni 50. Umeileta madhabahuni. Wewe unafikiri baba apokee hela za watu wengine wanatoa zaidi? Haleluya.
Amen.
Fungu la 10 limewekwa pale, alijaandikwa hata jina. Kumbe ni Margaret katoa. Alafu katulia tu kimya. Hana wasiwasi kwa sababu amemjua aliyemwomba, aliyemwokoa ni Yesu peke yake. Haoni faida kwako, anatazama faida kwa mfalme. Anatazama juu, anaona milima, anaona msaada wangu uko wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Yes.
Akainua tena juu, akaangalia, akaona milango na madirisha imefunguka, akasonga mbele. Ghafla vieti hapa, ghafla nyumba ya kifahari hapa, ghafla watoto wanasoma shule hawapo, ghafla wanamaliza shule, wameenda vyuo vikuu, wamechaguliwa kazi za maana.
Hakika.
Huyo ndiye Mungu tunayemtafuta.
Hakika.
Usitafute Mungu wa watu wa kuona umefanya.
Hakika.
Haina maana.
Hakika.
Hapa nahitaji ua moja hapo. Moja tunalo, tunatoa haya, tunaweka upya. Maua mapya, kitu kipya.
Yes.
Madhabahu ifanye hivi.
Amina.
150,000. Unione. Ulionayo na kuandika. Sasa jidolishie kwa watu. Huwa likikaa pale, wewe angalia yale pale. Kuna watu waliweka hela zao pale. Yako pale anavyofanya yana rangi fulani hivi, si unatamani kuangalia angalia kile chungu. Kuna watu waliweka hela zao pale. Sasa waangalie hao watu hawajawahi kulazwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hiyo 150,000 naitaka kwako, utaniona, sikulazimishi, nitanunua. Haleluya.
Amen.
Nimejua siri ya madhabahu nabii. Siri ya madhabahu ni nzuri sana ukijua.
Amen. Amen.
Haujali.
Kwamba napoteza, kumbe unawekeza. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nawekeza. Nawekeza.
Amina.
Kuna hazina nyingine, yani moyo wako ukiwa pale na Mungu anakuwepo pale.
Amen.
Yes. Amen.
Sasa waza nyumba yako uliochimbia kondoo chini ukamzika mzima mzima ukarudisha vigae. Mungu aturehemu.
Amen.
Angalia watoto wa huyo mtu. Unatesa tu familia bure. Lakini Bwana ametuleta hapa, lazima tutembee.
Amen.
Wingu lazima litatembea na sisi.
Amina.
Tutake tusitake, Mungu lazima awe na sisi.
Ndio. Hakika.
Ehe, Yona akafanyaje? Upepo umeshatumwa.
Lakini ndio ikawa tufani kubwa baharini,
Ikawa tufani kubwa baharini,
hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
hata ile merikebu ikawa karibu ya kuvunjika.
Ikawa karibu na kuvunjika.
Kabisa.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake.
Wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake.
Nao wakatupa baharini shehena
Wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni
iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito.
ili kupunguza uzito.
Lakini Yona alikuwa ameshuka
Lakini Yona alikuwa ameshuka
hata pande za ndani za merikebu,
hata pande za ndani ya merikebu.
akajilaza akapata usingizi.
Haleluya.
Amen.
Familia inateseka, ndugu hawaeleweki, familia ina magombano, ndoa yako ina misukosuko, lakini bado kuna watu wamelala. Biashara inakufa, unaiona hivi, bado watu wamelala. Wameng'ang'ania imani zao, wameng'ang'ania dini zao, wameng'ang'ania nitaonekanaje, yule akiniona itakuwaje, nikienda pale kuomba mwenyewe nitaombaje, jamani nitafanyaje mimi, nataka wakiwa watu wengi ndio niombe nao. Wewe, haya mambo ndio Mungu hayataki. Usingizi. Nikawaza, yaani ile meli inateseka kwa ajili yangu, kwamba ninakimbia, ninaowakimbia ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilivyokuwa nawakimbia. Haleluya. Yaani kumbe kuna vitu vingi nilivitupa nikavipoteza. Ungekuta sasa hivi labda naongelea vitu vingine kabisa. Haleluya.
Yeah.
Amen.
Kwa hiyo kila kupoteza kusudi la Mungu kwako, kuna watu wanaharibikiwa.
Kabisa.
Usipokaa na Mungu, familia yenu inazidi kuwa chini ya mateso.
Kabisa.
Kama vile nilivyoona hiyo picha halisi ya kina Margaret. Yaani huyu kama hajasimama, kusudi la Mungu haliwezi kuonekana kwao. Lazima misukosuko iendelee kutokea ili Mungu wa Margaret ajulikane ni Mungu, ile misukosuko itokee. Alafu Margaret anatokea Disemba, anasema mimi sina pesa kwa ajili ya kutoa sadaka ya mitambiko yoyote.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yes, Lord.
Sina pesa hiyo.
Amina kubwa.
Anasimama kwa imani. Anasema nimekuja hapa kujenga madhabahu ya Kristo.
Ndio.
Nataka kila kilicho humu ndani, hizi picha za Bikira Maria zigeuzwe, kwa sababu hatumwabudu yeye,
Ndio.
Yeah.
Ndio.
tunamwabudu Mungu aliye hai.
Amina, amina.
Maana Maria mwenyewe alikuwepo na Yesu akiwa msalabani akamwambia Yusufu, mwangalie mama yako, na mama mwangalie mwanao.
Yes. Ndio.
Hakusema tumwabudu, tunafanya kazi bure kuabudu vitu visivyo na sauti.
Kabisa.
Hata mimi niliabudu, hata mimi nilipanda kwenye sanamu nikaanza kusali pale, lakini nilipomjua Kristo nikatambua nilipoteza muda, nikasimamia imani,
Kabisa. Ndio.
Yeah.
nikasema nitamwabudu Mungu aliye hai, nitazungumza na Mungu aliye hai, sitazungumza na visivyozungumza,
Yeah. Yeah.
Hallelujah.
nitasema na Mungu aonaye sirini.
Yeah.
Nimemjua, nitasimama.
Yeah. Amen.
Amina, amina.
Na sasa hili kanisa linakwenda kubadilika, kwa sababu tutasimama, hatutalala.
Amina kubwa. Amen. Amen.
Tumechoka madhabahu kusema, Tumechoka madhabahu kudharaulika.
Yes. Yeah.
Tumechoka watu wetu kudharaulika.
Yeah.
Ni wakati wa kumuinua Kristo. Ni wakati wa kuinua msalaba.
Yes.
Hatutalala.
Amen.
Kabisa.
Tutarima shantarabo.
Amen.
Tutahamishia madhabahu zetu nyumbani kwetu.
Yeah.
Sa.
Tukifika hapa Jumapili, tukija kulamba ile asali,
Yeah.
Ndio.
Yeah.
tutakuwa tumempata,
Amina.
Amina.
tutakuwa tuna ladha, tutakuwa tuna utamu.
Yes.
Amen.
Popote ukipita ni utamu tu.
Amina. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ladha. Ukimjua Mungu huwezi kusema hivyo vitu.
Ndio. Kabisa.
Tumeambiwa tumwabudu yeye peke yake, tena tumwabudu katika roho na kweli.
Na kweli.
Yes.
Wa kuabudiwa ni Yesu peke yake.
Peke yake.
Hatuhitaji vitu vingine tena.
Yes.
Leo kuna watu wanaenda kwenye makaburi, wanapiga mshara msalaba, wana siku za kuabudu. Sisi tutamwabudu Kristo,
Amen.
Amen.
tutaabudu katika mioyo yetu.
Amen.
Na napenda ile Yohana 4, usifungue. Wakati Yesu akasema, mama, unazungumza nini? Eti hichi kisima kilijengwa na Yakobo, sawa. Alafu unasema sisi tunaabudu kwenye ule mlima.
Hey.
Sasa mimi nimekuja kutangua mlima. Hautapanda tena huo mlima peke yake, bali utaniabudu mimi katika roho na kweli.
Amina. Na kweli.
Ukiwa nyumbani utaniabudu, ukiwa kazini utaniabudu, ukiwa chooni utaniabudu,
Ndio. Kabisa.
Man.
ukiwa unaoga utaniabudu,
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
ukiwa unavaa soksi utaniabudu, ukiwa unaimba utaniabudu,
Amen.
Ndio.
ukiwa unasifu utaniabudu, ukisoma neno utaniabudu,
Amen.
Yeah.
Kabisa.
popote ulipo utaniabudu.
Ndio.
Yeah.
Mimi naabudiwa katika roho na
Katika roho na kweli.
Na kweli.
kweli. Sipo mlimani tena.
Ndio.
Hauna haja ya kutafuta mlima wa kuabudu, hauna haja ya kutafuta mlima wa maombi. Mlima wa maombi uko madhabahuni, mlima wa maombi uko nyumbani kwako.
Amen. Amen.
Unapika, unamwabudu Bwana.
Amen.
Huo ndio Mungu ametuachia ya kwamba tutaabudu huko.
Amen.
Oh.
Amen.
Hamna haja, hamna haja ya kutafuta mji mrefu uko wapi
Amen.
Amen.
ili nikaabudu Mungu hapo.
Yeah.
Mungu wetu yupo, anaabudiwa katika roho,
Amen. Yeah.
Yes.
anaabudiwa katika kweli.
Yeah.
Ukimwamini tu yeye anapatikana.
Amina.
Utele uko kwake.
Amen.
Eti tutachota maji wapi?
Amina. Amina.
Akasema nyinyi mnachota maji ya kawaida, lakini mimi ninao maji.
Ya uzima.
Ukinywa haya maji, Biblia inasema hautaona kiu tena.
Ehe. Tena.
Tena sio tena, hautaona kiu milele, kwa sababu mimi ndimo maji ya uzima,
Kabisa. Ehe. Amen.
Amen.
tena maji yaliyo hai.
Amen.
Atakaye kunywa maji yangu, huyo ndani yake
Amen.
Ndio.
kutatoka mito, kutatoka chemichemi, kutatoka bahari.
Hey. Ndio.
Ndani yako kuna mito, ni wewe tu kuifufua hiyo mito na kuituma unapotaka ielekee.
Ndio. Yes.
Ndani yako kuna uzima, ni wewe kusema tu juu ya uzima. Unataka uzima sehemu gani? Yesu anashuka na uzima wake, uzima unatokea kwenye mwili wako. Ni wewe kutamka, mifupa inauma, unao uzima. Tena uzima huo upo kwenye kinywa chako, ni wewe tu kutamka. Oh, tunatakiwa tutamke.
Ah.
Yes.
Ukitamka anashuka,
Yeah.
Inashuka.
ukitamka anateremka, ukitamka anakujaza.
Amina.
Ni wewe kujazwa.
Yeah. Thank you, Jesus.
Ah.
Tamani tu, anasema kutamani karama za rohoni,
Ndio.
Yeah.
yeye anashuka.
Kabisa.
Tamani kumtumikia Mungu,
Yeah.
Ndio.
Mungu atashuka kwenye familia yako.
Amina kubwa.
Amen.
Hautalia kabisa, hautalia,
Amen.
Kabisa.
Asante Bwana.
hautalia, hautalia.
Asante. Amen.
Yesu yuko na yuko hapa.
Yes, Lord.
Amen.
Mimi ibada ya Jumapili bado naitamani,
Kabisa.
yaani itakuwa ni wonderful.
Amen.
Yaani hii si ya kukosa.
Ah.
Kabisa.
Hata ubanwe na kichomi, huyo ni adui.
Ndio. Kabisa.
Inuka, njoo.
Amen. Amen.
Amen.
Kuna vitu vitakujia wewe ili Jumapili usije. Nimekualert mapema. Jumapili ni siku yako.
Amen.
Amen.
Yaani nataka tuje hapa.
Kabisa.
Tunashandarabika hapa. Na ibada yetu tutaiandaa Alhamisi.
Sana. Ndio.
Ah, haujanielewa.
Hajaelewa.
Haleluya.
Amen.
Usikose Se.
Amen.
Amina.
Kuna utamu mmoja unatokea mahali.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Acha tu.
Eh.
Yaani mimi naona utele.
Umeona?
Amina.
Naona.
Yes.
Naona.
Kabisa.
Amen.
Unajua kuna wakati mwingine tunautafakari uzuri wa Mungu mpaka tunashindwa kuelewa.
Mm.
Kumbe usingizi. Hebu nikuulize, wakati unasoma Biblia, kaa tu dakika moja ndo namaliza tu.
Mm. Naam.
Wakati unaisoma ile Biblia, usingizi, yaani ulikotokea hata ujulikani.
Mm. Kabisa.
Yaani jua kabisa bado tunahitaji kufungua macho yako.
Amen.
Bado kuna raha ya kuja nyumbani mwa Bwana.
Kabisa.
Kuna wakati mwingine eti mtu yuko ofisini anasikia kabisa kulala. Unafika muda wa kuja kanisani ndo kashuka. Mimi leo nakwambia, leo ni vile tuna neema tu. Yaani leo usingizi uliokuwepo kwangu, sitaki hata nikuhadisie usije ukalala.
Umeona?
Ni mzito. Natamani tu kulala. Yaani mwili ni dhaifu, roho iradhi, lakini mwili unanisukuma lala lala. Yaani natamani kumwambia baba kichwa kinaniuma sana. Haleluya. Lakini ndani yangu, kwa sababu kuna mito, mito ya baraka, mito ya kuhubiri, nikasema hautalala, utainuka.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Hey. Kabisa.
Nilivyoinuka, kumbe mwili Bwana ni kushurutisha tu.
Hakika.
Sasa nikawaza, Mama Veda, nikafikiria wale walikuwa na Yesu wako pale bustanini, wamelemewa usingizi. Yesu anawaambia jamani, Petro, Yohana, Yakobo, jamani, yani hamwezi kukesha hata lisali moja tu, wala sio lingi, yani kaangalau lisaa tu. Yani wale ndio akifungua jicho hivi, yani, oh. Yesu anatuuliza, mbona mnalala?
Eti.
Yaani hata lisali moja tu angalau. Ni huzuni, anasikia huzuni. Biblia inasema akaenda mara ya kwanza akarudi, akaenda mara ya pili, sijui ni Mathayo 26 ile 40 na huko, akaenda mara ya pili, wamelala.
Mm.
Akaenda tena mara ya tatu kwa huzuni, akawaambia laleni tu.
Mm.
Haleluya! Yaani Yesu mwenyewe anatuhurumia, anasema laleni tu, lakini saa inakuja kwamba adui wakati mmelala kuna pando anapanda usiku.
Mm.
Uliwahi kuona? Lakini siku hizi watu wanasema hata mchana wakipigwa usingizi jini mahaba pia anatokea. Sasa hapo ndo nashindwa kuelewa, kumbe kulala usingizi, ukilala lakini na wengine nasikia yame advance hadi hajalala linatokea. Haleluya, yanaonea huruma. Hebu njooni basi kwa Yesu tulitoe hilo pepo, tuliondoe ni sekunde, hata tuna kazi.
Kabisa.
Yaani hiyo ni kazi ndogo sana kwa Mungu. Laiti ungejua hilo ndio linakufarakanisha na mafanikio, linakufarakanisha na ndoa, linakusababisha uolewi, linakusababisha upate HIV.
Amen.
Hilo jini mahaba, njoo tulitoe mara moja. Yaani eneo hilo wala hatukemei sana, yaani tunamwambia tuwe jini mahaba, bye bye.
Kabisa. Chap.
Chapu kwa upesi, simama kwa miguu yako.
Mm. Amen.
Yaani kuna raha Bwana.